Ambalo wamefunga Ateba akitupia goli hilo. Tuliangalie lile goli kwanza, namna ambavyo Ateba amefunga pale. Kwanza tunasifia ubora wa Ateba, lakini je, huyu Ateba alikuwa offside ama aliyetoa pasi alikuwa offside? Tuanzie hapo Jemedari, karibu.
No, aliyetoa pasi. Aliyetoa pasi hakuwa offside.
Sasa zimekuuliza Jemedari, mbona unaanza tena kutikisika mkongwe?
Nafikiri kwangu mimi kutokana na picha za video ninavyoziona, mwamuzi Mkono alikuwa yuko sawa sawa.
Ndio. Ndio. Okay.
Mwamuzi msaidizi namba 1 nafikiri Mohamed Mkono
Mwalimu huyo.
alikuwa yuko sawa sawa. Sikuona offside yoyote. Lakini kama kungekuwa na kwa ukaribu ule bila kuangalia VAR, bila kuangalia kitu chochote, picha tu za video nilivyoziona wakati naangalia mechi, kwa sababu hata kiwanjani sikuwepo, na nadhani hata ningekuwepo kiwanjani ningehitaji kitu cha ziada zaidi.
Ndio.
Nimeona goli lilikuwa sawa,
Kwa hiyo kwako ni clear goal.
wala kuna shida.
Goli la pili la Ngoma lina viashiria vya offside?
Ya, kuna sehemu watu inawachanganya kidogo.
No.
Wakati mpira unapigwa, mpira mara ya kwanza umechezwa na Kibu. Mtu aniambia kwamba Kibu alikuwa offside, hakuwa offside.
Okay.
Wakati anapiga na nyuma yake alikuwepo yule Yoro.
Hiyo Diaby yule.
Sawa, wakati anapiga rebounds, wakati mpira unapigwa Ngoma akaenda kwenye rebounds.
Yes.
Azam alichelewa kureact akafunga goal. To me it wasn't offside.
Okay. Kwa hiyo kwako yale magoli yalikuwa sawa sawa kabisa.
Magoli yote yalikuwa sawa. Yeah.
Kamanda Jeffrey, wewe unasemaje tukianzia kwenye engo hii ya magoli? Alafu tutatazama mchezo mzima jinsi ulivyokuwa, wala hakuna shaka ya namna hiyo.
Yeah, mimi mwanzoni wakati naangalia mechi ile nilidhani bao la pili ni offside.
Naam. Ndio.
Sikuwa na shaka kuhusu bao la kwanza.
Okay.
Na doubts zangu ziliondolewa pia na analysts wa broadcaster ambao
Wana haki za kurusha matangazo ya mechi hizi?
yes, walionyesha na kwenye bao la kwanza hapakuwa na doubt yoyote.
Ndio, za TV.
Of course bao la pili baada ya kuja kuangalia replay pia niliondoa doubt na nayo hapakuwa na offside. Unajua sometimes kocha unapokuwa uwanjani ukiwa unaangalia ile in real time, yani kama tukio linavyoendelea, ni rahisi sana kughafilika na kuhisi kwamba tukio ni offside, lakini pale ambapo unaonyeshwa faida ile ya replay, nadhani magoli yote mawili yalikuwa sawa sawa.
No. Kwa hiyo kocha wa Azam FC Rachid Taoussi anaweweseka, sio?
Of course ana haki ya kutoa maoni yake kama yeye alivyoona, kwa sababu tunautazama huu mpira kwa macho tofauti, yeye ana ya kwake na sisi tuna ya kwetu.
Oh.
Na zaidi unajua pale ambapo mtu unazungumza ukiwa umekereka na matokeo, you can say jambo lolote lile.
Ndio.
Kwa hiyo
Na position aliyokuwa nayo amekaa pale kwenye benchi, kuona offside ni ngumu.
Ndio.
Lakini pia nadhani ukimuuliza leo hawezi kuwa na mawazo yale yale, kwa sababu atakuwa ameona video, na sisi hatuna teknolojia kwamba ukiwa kiwanjani pale moja kwa moja unaweza ukawa unaona wenzetu ukikaa kuna kanani kako hapo unaangalia offside au vipi. Kwa ukipata pale ukiona kwenye press unapata nafasi ya kuzungumza kitu ambacho ume review. Kwangu mimi naelewa maoni yake kwa sababu anategemea zaidi reaction za wachezaji wake na public, na yeye alipokaa anaweza kumuona mtu yuko peke yake, lakini kwa nini offside haisemwi na mwamuzi wa kati, inasemwa na mwamuzi wa pembeni? Kwa sababu ya positioning ya kuona nani kweli yuko mbele ya mpira kuliko ni mtu mwingine.
Well, kwa bahati mbaya mpira wetu unachukia watu wanaozungumza ukweli.
Naam.
Goli la pili ni clear offside.
Naam.
Clear offside. Offside ya wazi la Fabrice Ngoma.
Kwa nini? Kwa nini?
Wakati free kick inapigwa, Kibu Denis ndo mtu ambaye aliucheza ule mpira na kichwa.
Naam.
Wakati mpira unatua kwenye kichwa cha Kibu Denis, Kibu hakuwa off, alikuwa onside. Kama ule mpira ungeenda direct wa Kibu, lilikuwa ni goli halali. Lakini kitendo cha Kibu ule mpira unagusa, unaenda kwa Ngoma, Ngoma tayari amejenga kibanda, ameotea.
Okay.
Line 1 alitakiwa kufanya vizuri zaidi katika ile scenario kuweza kuamua offside. Goli la Ngoma ni clear offside.
Hivi kwenye hapo hapo niko wachambuzi wameshafungua ukurasa sasa.
Tumefungua kurasa huu. Naam.
Hivi mpira ulitoka kwa Kibu kwenda kwa Ngoma ama mpira ulichezwa golini kipa mpira ukachezwa ndipo ukamkuta Ngoma?
Mpira ukiangalia umetoka kwa Kibu, si ndio?
Ndio.
Wakati Kibu mpira unagusa kwenye kichwa chake hakuwa off.
Yeah.
Kichwa kimeenda, kipa karudisha, Ngoma yuko off.
Okay. Kipa aliucheza, kwa hiyo tunazungumzia rebounds ambayo imemkuta Off, Ngoma akiwa kwenye mazingira Kuotea.
Ngoma yuko off. ya kuotea. Ni offside.
No, mimi napinga.
Wewe unapinga?
Yes, sio offside.
Kwa hoja zipi?
Kwa sababu unajua
Tunarudi
Ushindi ambao umewasogeza Simba sasa katika nafasi ya tatu, si ndio?
Simba
Katika nafasi ya tatu
Ya alama 9.
Alama 9 dhidi ya walioko juu yao. Juu yao yuko Fountain Gate Ndio.
Fountain Gate ana alama 10. Fountain Gate amecheza michezo mitano.
Ndio.
Lakini Singida Black Star wapo nafasi ya kwanza, wao wamecheza michezo minne na wameshinda yote minne, wana alama 12.
Ilikuwa ni hivyo msimamo jinsi ulivyo. Kwa hiyo yalikuwa ni matokeo muhimu sana kwa Simba. Mechi tatu ushindi mfululizo wa kiulamba katika mchezo huu. Njema, Simba walikuwa bora wapi? Kabla ya kuja kwenda kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili wamezungumza nini baada ya filimbi ya mwisho?
Nadhani Simba walikuwa bora kwenye maeneo mengi sana ya kiwanja, kwenye kufanya vitu vingi sana muhimu ambavyo kwa kiasi kubwa vinaweza vikaamua mechi. Na ukijaribu kuangalia ni mchezo ambao ulikuwa ukiutazama unakupa taswira ya timu ambayo ina muunganiko mzuri tayari, na mwalimu kuna vitu vingi ambavyo ameviweka kwenye timu na tayari vinaonekana, dhidi ya timu ambayo inajaribu kuweza kuingia kwenye kile ambacho mwalimu anakihitaji. Na hilo utaliona kwenye namna ambavyo timu zote mbili zilikuwa zinajaribu kutafsiri nyakati mbalimbali kiwanjani. Kwa mfano Simba walikuwa wakiwa wanafanya build up yao kwenye eneo lao, mlinda mlango akiwa na mpira mguuni, namna ambavyo Azam walikuwa wanafanya pressing, namna ambavyo walikuwa wanaweka shinikizo kwenye mpira wakati Simba wanaanza mpira nyuma. Ulikuwa unapata taswira ya kwamba Simba walikuwa wana structure nzuri sana ya kuweza kuanza mpira kutoka nyuma, lakini structure ya Azam kuweza kuweka shinikizo kwenye mpira ilikuwa ni mbovu sana, hasa kwenye namna ambavyo wachezaji wawili wa Azam ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la juu kwa maana ya Sadun pamoja na Faisal, ni kama vile walikuwa wao tu ndio wanahusika kuweka shinikizo kwenye mpira, kitu ambacho kilikuwa ni rahisi kwa Simba ambao mara nyingi walikuwa wanakuwa na wachezaji wengi sana kwenye mstari wa kwanza na wa pili wa kuweza kuanza kufanya shambulizi lao. Lakini kwenye namna ambavyo Simba walikuwa wanaendeleza mashambulizi yao pia ilikuwa ni rahisi kutokana na namna ambavyo pia kwenye eneo la katikati walikuwa wanakuwa wengi, na hata pale ambapo wanakuwa wachache walikuwa wana mchezaji kama Ngoma ambaye kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa kupiga mipira mirefu ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinawasaidia, kwa sababu kama njia zimezibwa kwenye eneo la katikati, ukiwa na mchezaji ambaye anaweza akapiga ile mipira mirefu, inamaanisha anaishinda pressing ya timu pinzani kwa huo mpira wake mmoja mrefu ambao ataupiga. Lakini Simba, moja kati ya kitu ambacho jana waliweza kukitafsiri kwa kiasi kubwa vizuri wachezaji ni namna ambavyo timu ikiwa haina mpira, kwenye namna ambavyo walikuwa wanazuia mianya mingi sana ya pasi, namna ambavyo walikuwa committed kuweza kulinda. Na moja kati ya changamoto kwa Azam ni kwamba walilazimishwa na structure ya Simba kuzuia wao kucheza nje ya plani ya mwalimu wao, kwa sababu ukiangalia Simba kwa kiasi kikubwa walikuwa wanajaribu kuweza kufunga mianya ya pasi kwenye eneo la katikati ya kiwanja, kitu ambacho kiliwafanya viungo wa Azam washindwe kuweza kucheza kupitia kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Na Azam walikuwa wakianza mpira kutoka nyuma, mpira ukifika kwenye eneo ambalo walikuwa wanacheza Bitegeko, Mtasingwa pamoja na Akaminko, walikuwa wanalazimika pia kuweza kupiga mipira mirefu, na Mtasingwa kwenye hilo ni mzuri sana. Sasa Simba waliwezaje kufanya hili? Kwa kiasi kikubwa sana Simba, moja kati ya eneo ambalo wameimarika wakiwa chini ya mwalimu Fadlu Davids ni kwenye namna ambavyo wanajilinda. Kwanza namna ambavyo mawinga wao wawili wa pembeni wanafanya tracking movement, kwa maana ya kwa track hao mabeki wa pembeni ambao wanacheza kwenye safu ya wapinzani wakiwa wanakuja kuja kushambulia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatengeneza mazingira ya wachezaji wawili kwa wawili kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja. Kwenye eneo la katikati ya kiwanja pia Akaminko pamoja na Mtasingwa walifanikiwa kuweza kucheza karibu na backline yao, na mwisho wa siku space ikawa hamna kabisa kwa Faisal kuweza kupiga mashuti na kutengeneza nafasi, lakini wachezaji
Simba ambalo wamefunga Ateba akitupia goli hilo. Tuliangalie lile goli kwanza, namna ambavyo Ateba amefunga pale. Kwanza tunasifia ubora wa Ateba, lakini je, huyu Ateba alikuwa offside ama aliyetoa pasi alikuwa offside? Tuanzie hapo Jemedari, karibu.
No, aliyetoa pasi. Aliyetoa pasi hakuwa offside.
Sasa zimekuuliza Jemedari, mbona unaanza tena kutikisika mkongwe?
Nafikiri kwangu mimi kutokana na picha za video ninavyoziona, mwamuzi Mkono alikuwa yuko sawa sawa.
Ndio. Ndio. Okay.
Mwamuzi msaidizi namba 1 nafikiri Mohamed Mkono
Mwalimu huyo.
alikuwa yuko sawa sawa. Sikuona offside yoyote. Lakini kama kungekuwa na kwa ukaribu ule, bila kuangalia VAR, bila kuangalia kitu chochote, picha tu za video nilivyoziona wakati naangalia mechi, kwa sababu hata kiwanjani sikuwepo, na nadhani hata ningekuwepo kiwanjani ningehitaji kitu cha ziada zaidi.
Ndio.
Nimeona goli lilikuwa sawa sawa, wala hakuna shida.
Kwa hiyo kwako ni clear goal. Goli la pili la Ngoma lina viashiria vya offside?
Ya, kuna sehemu watu inawachanganya kidogo.
No.
Wakati mpira unapigwa, mpira mara ya kwanza umechezwa na Kibu. Mtu aniambia kwamba Kibu alikuwa offside, hakuwa offside.
Okay.
Wakati anapiga na nyuma yake alikuwepo yule Yoro.
Yoro Diaby yule.
Sawa, wakati anapiga rebounds, wakati mpira unapigwa Ngoma akaenda kwenye rebounds.
Yes.
Azam alichelewa kureact akafunga goal. To me it wasn't offside.
Okay. Kwa hiyo kwako yale magoli yalikuwa sawa sawa kabisa.
Magoli yote yalikuwa sawa. Yeah.
Kamanda Jeffrey, wewe unasemaje tukianzia kwenye engo hii ya magoli? Alafu tutatazama mchezo mzima jinsi ulivyokuwa, wala hakuna shaka ya namna hiyo.
Yeah, mimi mwanzoni wakati naangalia mechi ile nilidhani bao la pili ni offside.
No. Ndio.
Sikuwa na shaka kuhusu bao la kwanza.
Okay.
Na doubts zangu ziliondolewa pia na analysts wa broadcaster ambao
Wana haki za kurusha matangazo ya mechi hizi, ndio, za TV.
yes, walionyesha na kwenye bao la kwanza hapakuwa na doubt yoyote. Of course bao la pili baada ya kuja kuangalia replay pia niliondoa doubt na nayo hapakuwa na offside. Unajua sometimes kocha unapokuwa uwanjani ukiwa unaangalia ile in real time, yani kama tukio linavyoendelea, ni rahisi sana kughafilika na kuhisi kwamba tukio ni offside, lakini pale ambapo unaonyeshwa faida ile ya replay.
No.